Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255.
Cha njia damu, labda ni ashum, mbona walokwacha.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working and blessed. Bana, inakuwa poa zaidi ikiwa siku nyingine bright day na vibe likiwa limekamilika la kutosha kabisa. Wanasema Roma ikujengwa kwa siku, wala Uswazi ya Zembwela haiwezi fananishwa na maisha ya sasa hivi bana. Sisi sasa hivi tuko kwa Miss Buza, tunaendelea na ishu zingine kama zile pale, ama hey, niko sawa kabisa bana. Kama Roma ikujengwa kwa siku moja, hata mziki wa bongo sasa hivi design kama unaenda kule ambapo unatakiwa uende, design kama mziki wa bongo unajengeka. Kama Roma ikujengwa siku moja, basi hata mziki wa Tanzania hivi unavyoenda ndivyo unavyojijenga bana. Tumekuwa sasa hivi na crew tatu ambazo ziko fresh na kila crew inajitahidi kutoa msanii wake au kuachia ngoma ya msanii wake. Mwisho wa siku twende katika speed ile ile ambayo kila mmoja anahitaji. Hii hapa ni ujio wa ngoma mpya ya Tommy Flavour inayokwenda kwa jina Nimezama. Design kama baada ya Wasafi kuachia ngoma yao, then tukaingia pale Konde Gang wakaachia ngoma yao. This time ni time ya Kings Music ambao wameachia ngoma yao kutoka kwa Tommy Flavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Nimezama, amezama ndani ya Somebody Tommy Flavour. Bana, ngoma hii hapa ni ngoma kati ya ngoma kali ambazo Tommy Flavour ameziandika. Na kitu ambacho kizuri kinachofurahisha kwa Tommy Flavour, Tommy Flavour ni mtu fulani hivi anayefanya R&B. Tushazoea kwamba R&B ni ya watu wawili kama Soben Paul basi ni jokes, lakini Tommy Flavour ni mtu pia anayepita katika njia zile zile. Ni mtu fulani hivi ambaye anaandika verse kali, pia ana uwezo wa kulialia sana kwenye beat mbalimbali ambazo anapewa. Mziki wake huu hapa wa R&B tuangalie, maybe unaweza ukafika mbali kama kina R. Kelly na watu wengine kama wale pale. Mwisho wa siku mziki wa bongo ukafika kule ambapo unatakiwa. Design kama kumekuwa na watu wakiimba bongo flava R&B wakawa wamesogeza pembeni kidogo. Tommy Flavour kaja na ngoma yake inayokwenda kwa jina Nimezama, kisuper fun kikali sana, sijajua location ni wapi kilifanyiwa, lakini pia Tommy Flavour ameshare moment mbalimbali akiwa studio session na sehemu zingine zile pale akiwa location akishoot. Design kama ngoma ni kali na tunasubiria this time tuweze kusikia ngoma hii hapa. They call me Mr. Unique Sound, Unique Voice, THOBI. Walipotua ndo tunaluka, we walk in bless bana, endelea kubaki na sisi for more entertainment story. As I told you before kwamba Matiya TV pekee yake ndio sehemu ambapo unaweza kupata udambu wote ambao unahitaji wewe hapo, au sio? Kuwa mwanafamilia wa kweli kwa kusubscribe account yetu, alafu inakuwa kizazi. Simama mguu pale mguu sawa, tusogeze kule ambapo unatakiwa kulifikisha gurudumu hili hapa. Makamanda wote, we never die until tumefikisha mzigo unapotakiwa. Endelea kufuatilia, usisahau kupita kule Facebook pia ukaandika Matiya TZ, ukapita pia Instagram ukaandika Matiya TZ, inakuwa poa zaidi. Achia comment yako pale, itakuwa poa zaidi. Pia achia comment yako juu ya hili swala la hizi format tatu, nikiwa nazungumzia King Music, Konde Gang pamoja na Wasafi. Hivi ninavyoenda sasa hivi unauona mziki wa bongo sehemu gani?
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.